Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo hili kwa siku ya leo kwamba kwa maombi haya ni dhaifu mbele za Bwana na ni kama unaomba tu kwa mazoea, haitokusaidia chochote. Watu wengi hapa duniani wanaoingia mbele za Mungu hawapati majibu kwa sababu tunaomba kwa mazoea, lakini tunaomba maombi ambayo ni dhaifu mbele za Bwana, maombi ambayo hayana mshiko na hayawezi yakapita kwenye ulimwengu wa roho, kwenye anga, kwenye mbingu mbili hadi kumfikia mbingu ya kiti cha enzi, mbingu ya tatu. Sasa nataka nikwambie ni maombi gani ambayo ni dhaifu. Maombi dhaifu yasiyofaa mbele za Bwana, yanayokuwa hayana majibu, ni yale yasiyosimamia maandiko. Hicho ni kitu cha kwanza. Maombi dhaifu hayasimamii maandiko. Ulishawahi kuona unaomba, yani haujui hata mstari mmoja wa kwenye Biblia, lakini bado unaomba? Kumbuka hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, na kabla yake hakikuwepo chochote, na ndani ya neno ndimo ulimokuwemo uzima, nao uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa ili uweze kuishinda giza, ili uweze kupata ukuu wa Mungu, ili upate uwezo wa kimungu na upate baraka zote za Mungu, zipo kwenye neno. Usiposimamia neno, ina maana unaomba kwa mtu mwingine tofauti na Mungu, kwa sababu Mungu anakwambiaje au Yesu Kristo mwenyewe anakwambiaje? Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo ni nini? Ni Biblia. Kwa nataka nikufundishe jambo. Kama unataka maombi yako yasiwe dhaifu mbele za Bwana, tanguliza kusimamia maandiko. Mfano, Zaburi ya 118 mstari wa 17, sitokufa bali nitaishi nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Unatamka kwa maneno yako kwamba sitokufa bali nitaishi. Unakumbuka Yesu Kristu alivyopelekwa kujaribiwa mlimani, Aliweza kumshinda shetani kwa maandiko tu, sio maneno yake aliyojisikia. Hapana, alimwambia shetani, imeandikwa, usimjaribu Mungu Bwana Mungu wako, imeandikwa, mheshimu tu Mungu peke yake, imeandikwa, mtu hatoishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno. Nataka nikwambie leo, ukibadilisha kuacha mazoea katika kuomba, ukaanza kuomba kwa kutumia vifungu vya Biblia kwa kuvisimamia, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi kila ombi utakaloliomba mbele ya Mungu litakuwa linafaa, litajibiwa na litaleta matokeo. Cha pili ambacho utakiwe kukizingatia, kukijua, utakiwe kukifanya ni unaomba na unaombea ubaya wengine. Yaani unaomba kama unalipa kisasi. Mungu si Mungu wa kisasi. Kisasi ni cha Mungu ila si cha kwako mwanadamu. Wewe hutakiwi kuhukumu, anayetakiwa kuhukumu ni Mungu. Wewe hutakiwi kujaji. Ndio maana ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza anakwambiaje? Usihukumu usije ukahukumiwa, kwa sababu kipimo kile kile ukihukumcho watu na wewe ndio hicho hicho utapimiwa. Lakini anakwambiaje? Yeye huwanyeshea mvua waovu na wema, anawawapa jua wenye haki na wasio haki. Sasa wewe lazima ufikie hatua usiwaombee vibaya maadui. Ndio maana ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 anakwambiaje? Wapende maadui na kuwaombea wanaowaudhi, maana ni kupitia kufanya hayo utapata thawabu mbele ya Bwana, utakuwa mkamilifu, lakini pia maadui wale wale utakuwa umewakokea makaa ya moto kichwani mwao. Sasa usipoomba kwa kuwabariki na kuwaombea na kuwaombea maadui, hapo hujafanya kitu. Hayo ni maombi dhaifu. Tatu, usipoomba kwa kuwatanguliza wengine, kwa sababu Mungu mwenyewe kwenye maandiko anakwambiaje? Anayejikweza atashushwa, anayekuwa mnyenyekevu ndo atapandishwa. Lakini pia anasemaje? Kiburi hutangulia maanguko. Kwa unapoomba kwa kujiombea wewe, kwa kujiinua wewe, Mungu atakuweka mwisho na hatakujibu. Lakini nne na mwisho ni yasiyo na mshiko, maombi yasiyo na mshiko. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu Yesu mwenyewe akasemaje? Mkiomba hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya, mnataka muombe kwa tamaa za mwili wenu. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Suleiman yeye hakuomba kwa ajili ya tamaa yake ya mwili, bali aliomba kwa ajili ya mapenzi ya Bwana. Akamwomba, naomba Mungu unipe hekima na maarifa ili nijue namna ya kuingia na kutoka mbele za watu wako na kufanya hukumu yako kati ya watu wako. Kwa hiyo lazima uombe kwa ajili ya kutimiza kazi ya Bwana kwenye maisha yako. Ukiomba hivyo, nakupa uhakika utafanikiwa. Lakini ukianza kuomba, naomba gari, naomba nyumba, naomba mke, ndugu yangu, lazima uombe Mungu akupe hekima, maarifa na vitu visivyoonekana ili vije kudhihirika kwenye maisha yanayoonekana. Ndio maana Mungu akasemaje? Mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Mungu hajasema nitakupa utajiri, nakupa nguvu za kupata utajiri, kwa sababu pesa na dhahabu vyote ni mali yake. Lakini pia ukifuatilia akasemaje? Kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kwa hiyo ukiomba baraka za Mungu ina maana utatajirika tu. Ukiomba hekima na maarifa ina maana utakuwa mtu mkuu. Ukiomba nguvu za kimungu, nguvu za maombi, Mungu atakupa majibu, kwa sababu utapata nguvu ya kuomba na ukapata chochote, kwa sababu maandiko yanakwambiaje? Ombeni nao utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Mtu wa Mungu, kwa system hii hapa, kwa vitu hivi vinne utakuwa ukiviomba, ndugu yangu, ni maombi dhaifu. Narudia tena ili vikalili vizuri, usije ukavitanguliza. Usiposimamia maandiko, hiyo haifai, ni dhaifu. Ukiwaombea wabaya wako vibaya, ni dhaifu hiyo. Usipowatanguliza wenzako, hiyo ni dhaifu. Lakini ukiomba kwa tamaa zako bila mshiko, hiyo ni dhaifu. Zingatia kuomba kwa usahihi na kupa uhakika Mungu atakujibu usiku na mchana, na baraka zote alizoziandaa kwa ajili yako za kufanikiwa kila mahali zitakuandama. Mungu akubariki na kukulinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.